Hatimaye kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amesema kwamba maisha yake yamekuwa yakitishiwa kufuatia uchaguzi wa Alhamisi ambapo Rais Yoweri Museveni alihifadhi kiti chake na hivyo basi kushinda muhula wa sita kuliongoza taifa hilo. Mwanamuziki huyo aliyebadilika na kuwa mwanasiasa alizungumza na kusema kwamba alikataa matokeo ya uchaguzi huo kwa madharau yaliyostahili. Anadai kwamba kulikuwa na udanganyifu chungu nzima licha ya Rais Yoweri Museveni kuuita uchaguzi huo wa huru na haki. Kampeni zilikabiliwa na ghasia ambapo makumi ya watu waliuawa. Siku moja kabla ya uchaguzi huo kufanyika, serikali ilifunga internet, hatua iliyoshutumiwa na wachunguzi wa uchaguzi huo. Walisema kwamba uwazi katika hesabu ya kura uliathiriwa na kukatwa kwa internet. Waziri mmoja wa serikali alisema Jumamosi jioni kwamba intaneti itarudishwa hivi karibuni. Katika mahojiano ya simu na Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38 alisema kwamba ana wasiwasi kuhusu maisha yake na yale ya mkewe. Anasema kwamba haruhusiwi kuondoka katika nyumba yake ambayo imezingirwa na vikosi vya usalama. Katika mahojiano yake alisema kwamba hakuna anayeruhusiwa kuondoka ama kuingia nyumbani kwetu, lakini pia waandishi wote wa kimataifa na wale wa nyumbani wamezuiwa kunitembelea nyumbani. Alisema hivyo akihutubia kile ambacho chama chake National Unity Party kinapanga kufanya. Alisema kwamba mipango yote ipo mezani ikiwemo kufanya maandamano ya amani, lakini pia alisisitiza kwamba hataki maandamano ya ghasia. Mapema mgombea huyo wa upinzani alisema atafurahi kusambaza video za wizi wote wa kura punde internet itakaporudishwa. Matokeo hayo yanampatia Rais Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 76 miaka mingine mitano kama rais tangu mwaka 1986. Akizungumza baada ya kutangazwa mshindi, alipinga madai ya wizi wa kura, akiutaja uchaguzi huo kama ulikuwa wa haki zaidi katika historia ya taifa hilo. Bwana Museveni pia alidai kwamba taifa jingine katika eneo hili lilituma maajenti ili kuingilia siasa za taifa hilo. Katika mazungumzo yake alisema kwamba hatutakubali watu kuingilia siasa zetu, hatutaki wageni kuingilia masuala yetu. Iwapo uingiliaji wa masuala ya Afrika ungekuwa chanzo cha utajiri, basi Afrika ingekuwa tajiri zaidi duniani. Wafuasi wa rais huyo walijitokeza barabarani mjini Kampala siku ya Jumamosi kusherekea ushindi wake. Kutoka Kampala, Uganda, mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.